Vipi?
Poa, shwari kabisa kabisa.
Shwari kabisa. Tuanzie hapa ishu ya Awesu Awesu kiufundi hiyo. KMC wamemtambulisha, Simba wameenda naye pre-season. Ismailia.
Mimi napendaga kuzungumza kiufundi kwa mantiki moja, lakini inakuwaga na matawi mawili. Kwanza kwa mchezaji, pili kwa klabu. Mchezaji as a team inamiliki mchezaji, maana unapokuwa unamhitaji inatakiwa ufate process zote zilizokuwa sahihi. Hapo ndo utarudi kwa Simba Sports kwamba wao walifata process sahihi kwa Awesu Awesu au walileta janja janja. Hiyo lazima mtu wa mwisho kama TFF ataingia kati na kutoa statement iliyonyooka kwamba je, huyu ni halali wa KMC au halali wake upo kwa Simba Sports. Umeona? Pengine ikawa kesi hizi ni mbili tofauti katika baina ya usajili na baina ya jinsi gani Simba walivyokuwa wamemtaka KM nani Awesu kwenda kesi. Kwa hiyo saizi kesi zikiwa mbili tofauti, manake ni anakuwa mashtaka mawili tofauti. Tunazungumzia ukienda kufungulia kesi kwa mtu ambaye alishawishiwa au alimrubuni, manake hiyo ni kesi nyingine tofauti na mtu kwamba alifuata zile process za usajili. Kama alimsajili kihalali, manake hiyo ni mchezaji halali wa Simba Sports. Kama alivunja au walishindwa kuendana na zile taratibu za usajili, basi hapo kutakuwa na ujanja ujanja. Kwa hiyo manake hili litafanyiwa kazi na TFF ndo atalitolea muongozo uliokuwa kamili na unaeleweka nani mwenye makosa au nani mwenye uhalali kwa Awesu Awesu.
Tuje hapo hapo. Simba dirisha la usajili hili limekuwa ni wanavutana vutana sana na baadhi ya virabu ikiwemo Coastal Union, wamekuja KMC. Hii unadhani inachagizwa na nini sana? Maana kwa Lameck Lawi tumeona Awesu Awesu imekuja mwishoni, imebakia siku moja inaibuka kitu kama hichi hapo.
Hii inatokana na ukata. Klabu ikiwa haina pesa, ujanja utakuwa mwingi. Ujanja ukiwa mwingi, maana yake inashindwa kuendeshwa kiprofessional, bali ni kiujanja ujanja. Ukisema hivyo ni maana yake unaona kama ni kikundi cha watu kinasajili na sio klabu ikiwa imetengeneza ule muunganiko sahihi wa kufanya process kwenye kila jambo. Hii ndio inasababisha Simba Sports kugombana na kila watu, kwenda kutafuta mifarakano na kila klabu, kwa sababu huendi kihalali. Wewe utatumia ujanja ujanja kwenda kumfuata mchezaji. Kama unaenda kwa step na kwenda kihalali, mimi naamini inakuwa sio tatizo, kwa sababu mikataba iko wazi, inaelezwa kwamba mchezaji anataka hiki na hiki na hiki, au anataka hiki na hiki na hiki, ili mkataba ukae katika sehemu yake husika, klabu ilizie na imruhusu kuondoka. Kama unaona hapa katikati kunakuwa na matatizo, basi ujue ujanja ujanja ni mwingi ndani ya Simba Sports.
Kwa hiyo hapo ni ujanja ujanja, manake mdhamini alisema kuwa kaweka mzigo karejea yeye kama yeye.
Ukiingia ndani zaidi, manake huwezi kupata uhalisia wa kwamba yeye kweli kaweka hiyo pesa. Kama nikikurudisha nyuma, meneja wa Kibu alivyokuwa anazungumza alisema kipindi mchezaji wake ametoa wiki mbili wa msajili au wa asaini mkataba mpya, walisema walikuwa wanasubiria hela za udhamini, hela zinazotoka kafu na wapi. Maana yake sio hela ya bosi ambayo inatoka mfukoni mwake, maana yake ni ile hela ambayo tunapata matangazo na wadhamini, ndio ambayo ilienda kusajili wachezaji hao waona wa Simba Sports. Hapo hahusishwi na bosi. Bosi yeye ni mfadhili, aamue kutoa au asitoe, lakini mikataba ya udhamini ni lazima. Kwa hiyo zile hela ndio ambazo zilipelekea kusajili hao wachezaji wote tunaona ndani ya Simba Sports na sio tajiri. Kwa hiyo hizi hela ni ndogo na hela za kuungaunga, na ndio maana inapelekea tunapata wachezaji wa kawaida na wachezaji ambao hawaendani na hadhi ya Simba Sports. Ila kutokana tunahitaji kuendeleza huu mwendelezo uwe na kwa leo na kesho, na kuchukua wachezaji average kuwafanya waje kuwa wachezaji classic ndani ya Simba Sports.
Tuje hapa tushift twende kwa Mwalimu Fadlu. Fadlu kaomba kuongezewa striker, na hii imekuwa ni haraka sana, baadhi ya watu wanasema hivyo kuwa kwa sababu kuna Fredi Funga Funga na kuna Mukwala. Kwa upande wako wewe unamwona Christian Ateba atakuja kuongeza chochote kitu kama deal lake na wekundu wa Msimbazi Simba like success?
Mwalimu hajakaa na wachezaji naamini hata siku 90 hazijafika. Lakini mwalimu pia huwa ana mifumo yake ambayo anaitumia kati ya wachezaji waliokuwa nao. Pengine waliokuwepo hawafiti katika mfumo wake, na kuamini ni muongeze mtu mwingine, pengine anaweza akaleta challenge kubwa ili kuwapush hawa waliokuwepo na kupata kitu kizuri ndani ya mastreka wake.
Lakini pia tusisahau hili ni professionalism ya mwalimu kabisa, kwamba yeye nikasomea ukocha, ana vyeti na ndio maana mlimwamini kumpa timu. Vitendea kazi vilivyokuwepo manake amevikuta. Kwa hiyo kwa uhitaji wa kuenda nao, yeye kama mwalimu amesema inaridhisha, lakini anahitaji muongezo wa striker mwingine. Maana yake anataka kujazia katika mapungufu yake alikuwa ameyaona. Kwa hiyo sioni tatizo kwa kuhitaji mwalimu kumuongeza striker mwingine, kwa sababu yeye kama mwalimu ameona ina tija ndani ya Simba Sports kuongeza striker. Of course ni kweli tuliona mechi na Simba Sports, nafasi finyu chache tulizozitengeneza na nafasi finyu iliyopatikana tukakosa kufunga. Kwa hiyo maana yake tunahitaji striker clinical ambaye anaweza akaingia katika mfumo indirect na akawa striker mzuri ndani ya kikosi cha Simba Sports. Kwa hiyo sioni shida ya mwalimu kuhitaji kuongeza kwa striker.
Kwa jicho la uchambuzi unaona shida ni striker au watu wa kutengeneza nafasi? Maanake Fred Funga Funga alikuwa anafunga msimu ulioisha.
Shida ziko pande zote mbili, baina ya kiungo anaye connect baina ya juu na chini. Hiki kipande ndio changamoto kubwa sana ya Simba Sports. Kuanzia kwenye goalkeeper na center half na fullbacks hakuna tatizo, kwa sababu muunganiko wao ni wa muda mrefu. Ni watu wachache tu waliongezeka hapa, namba 4 na goalkeeper. Lakini katika kipande cha juu kwenda juu, hii ndio inakuwa shughuli ngumu kuifanya communication kati ya baina ya kiungo na striker. Striker ni wazuri, sio kwamba wabaya sana, lakini nani ambaye atakuwa maestro ambaye akaufanya mchezo kuwa rahisi? Simba ndo anakosa kiungo wa design hiyo. Aidha kama Awesu atapewa nafasi ya kuaminika, pengine inawezekana akaja akaofa kitu kizuri, kwa sababu yule mtu ambaye mnyumbulifu katikati ya kiwanja hakuna. Simba ni wachezaji wake 100% ni wagumu. Yaani kuanzia namba 6 hadi namba 10 wote ni wagumu watupu, yani watu wale wakazi, watu wavunja kuni tunawaita. Sasa anahitajika mtu maestro ambaye anaweza kaunganisha kiungo cha juu na chini na kati ya mawinga na mastriker ili kupata kuonesha namna gani tuna uwezo wa kutengeneza nafasi na kufunga pia. Hiyo ndo changamoto ngumu inaowakabili Simba Sports katikati ya kiwanja na juu.
Tuje kwenye usajili wa Kamala, unamwona Ali Salim kupitia wakati mgumu mbele ya Kamala, manake top save na Coastal Union 1v1 ana save.
Ukimzungumzia Kamala, by the way, kaonyesha uprofessional wake kwamba amekuja kucheza ndani ya Simba, yeye ni kama mchezaji professional. As mechi mbili tu, lakini ameprove vitu vingi. Mimi naamini leo sio Ali Salim tu, naweza ukasema kwamba Ayubu Lakred huwezi hata kumzungumzia tena. Sio tu Ali Salim. Kwa hiyo kwamba sio tu Ali Salim wala Ayubu, unaweza ukasema hata Manula hatakiwi tena kwa yule mtu ambaye, kwa sababu anatosha kusimama katika milingoti mitatu. Ameonyesha footwork yake ni nzuri, ameonyesha saving yake ni nzuri, ana dive vizuri. Kwa hiyo kwamba ni golikipa mrefu, ana body la golikipa, kwamba ni golikipa wa kimataifa. Golikipa ni professional. Ana uwezo wa kusaidia Simba Sports katika msimu huu unaokuja kupunguza idadi ya magoli ambayo waloruhusu.
Umemwona.